Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Online TV, karibuni katika mwendelezo wa masomo yetu. Na leo tutajifunza dua ya kumrudisha mtu aliyepotea, au kama umepoteza pesa, umepoteza nguo, umepoteza pete, unataka kuirudisha kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, ukitaka kumrudisha mtu aliyepotea, kwanza kabisa swali rakaa mbili kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swali rakaa mbili kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya surati al-Fatiha katika rakaa ya kwanza utasoma Alam Nashraha, utasoma Alam Nashraha. Na baada ya surati al-Fatiha katika rakaa ya pili utasoma kadhalika Alam Nashraha laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi ankadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ukimaliza utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha mara 100. Utamuomba Allah msamaha mara 100, yani utasema astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi, mi'atu marra, mara 100. Ukimaliza utamswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama mara 33 kwa lafudhi yoyote ile katika lafudhi za kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukimaliza kumswalia Mtume utasema Allahumma, ewe Mola wangu, kama radatta Yusufa ala Yaqubu, kama ulivyomrudisha Nabii Yusufu kwa baba yake mzee Yakubu, na mimi nakuomba nirudishie mtoto wangu aliyepotea, au nirudishie nguo yangu, au nirudishie pesa zangu, au nirudishie pete yangu. Itategemea na kitu gani ambacho umepoteza. Ukifanya hivyo kwa idhini ya Allah kwa mara 3 mpaka 5 mpaka 7, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kitu chako kilichopotea Allah subhanahu wa ta'ala atakurudishia. Allah subhanahu wa ta'ala atakurudishia. Allahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.